Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mbunge wa Ukonga Jerry Silaa amesema kwamba imefikia hatua kwa wabunge waanze kulipa kodi kupitia mishahara yao ili wapate uwezo wa kuambia wananchi na wao walipe kodi. Silaa ameyasema hayo katika mkutano wa hadhara uliowashirikisha wananchi wa maeneo ya Mzinga Ukonga jijini Dar es Salaam wakati akizungumzia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo jimboni kwake. Naitwa Mika Ndaba.
Lakini njia ya nne ya kugharamia miradi ya maendeleo na uendeshaji wa shughuli ya serikali ni kodi. Hii ya nne ni kama unavyochukua leo pesa zako, unasema mimi kuliko kupanga nyumba, nachukua leo pesa naenda kununua kiwanja. Gharama ile ni kubwa na maumivu yanaweza kuwa ni makubwa. Na nyie hata mnafahamu kwenye maisha yetu, anaamua kuishi maisha ya starehe na anaamua kuishi maisha ya kujinyima ili aweze kufanya kitu cha maendeleo. Ndiyo serikali imekuja kuweka tozo. Na kwa nini imeweka tozo? Tanzania kwenye nchi yetu, watu wenye namba za mlipa kodi, TIN number, kwa takwimu nilizopewa mimi na Mamlaka ya Mapato Tanzania ni watu 3,500,000. TIN number. Yaani wale watu ambao wanaenda kulipa kodi moja kwa moja TRA. Na katika hao 3,500,000 wako wenye TIN number za bodaboda, wako wenye TIN number za magari. Kwamba mtu yeye sio mlipa kodi, sema kwa sababu ananunua gari na gari linalipiwa ushuru, anapewa TIN number, analipia ushuru wa gari yake toka anunue hiyo gari kama namba A, namba B, namba C, namba D, mpaka leo hajai kwenda ofisi ya TRA kulipa kodi dirishani. Hapa tuliopo hapa ni nani anaendaga TRA kwenye dirisha la kodi kwenda kulipa kodi? Aidha ya corporate tax ama VAT ama kodi nyingine. Kwa ni Watanzania 3,500,000 tu ambao na hapo inatakiwa waondoe wale wanaolipa kodi za kuingiza bodaboda na magari. Wanabaki Watanzania wachache. Hawa watumishi wa umma wanakatwa kwenye mishahara yao, wafanyabiashara, na ndio maana inafika wakati TRA ilikuwa inakuja mpaka kwenye milango huku mitaani, hamkuwahi kuona? Kwa sababu wanaolipa kodi ni wachache, wanaendesha nchi ya watu wengi. Lakini taifa letu wote mnafahamu, elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Afya ndio hiyo, tumejenga hospitali ya wilaya Kivule imekamilika. Imeongezewa pesa na serikali milioni 300 ya kujenga wodi, imeongezewa pesa milioni 500 ya kujenga jengo la kinywa, afya ya kinywa na meno. Sasa hivi tumeomba kujenga wodi kwenye hospitali ya Nguvu Kazi Chanika, ambapo sasa hivi ni kituo cha afya, ile hospitali ya uzazi. Tupate wodi ya wanawake, wanaume, tupate chumba cha kuhifadhia maiti na yenyewe hospitali. Tunajenga vituo vya afya vitatu kwenye jimbo hili la Ukonga, Mzinga, Majoe na Zingiziwa. Tunaendelea kujenga zahanati. Leo nimetoka pale Magore Mpya, inajengwa maabara. Zote hizi gharama zinahitaji fedha. Hawa Watanzania wenzetu 3,500,000 hawawezi wakabeba mzigo huo. Tutakamua ng'ombe huyo wachache mpaka tutakamua maziwa, tuache tukamue damu. Ndio maana serikali imekuja na tozo, na kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameunda kamati, tumesikia, na sisi tutatoa ushauri wetu kuona ni maeneo yapi ya kuboresha na maeneo yapi ya kupunguza, ili kuweza kuona kama kuna maeneo ya bebeki basi yaweze kujulikana. Na mimi naamini kamati hii itakuwa wazi, wananchi watatoa maoni yao, viongozi watatoa maoni yao, watapita kuona nani anatuma hela kwa mzazi wake kweli, nani anatuma hela ya ada kweli, nani anatuma na ya kutolea, maana si tupo. Mzinga oye! Nasema hivi, kamati hii naamini itachukua maoni ya Watanzania na sio wengine. Mimi degree yangu ya kwanza ni Electronics and Communication. Wako wataalamu wa IT wanaweza wakakutengenezea utaratibu wa kujua katika hela hizi za miamala ya simu nani analipia matibabu hospitali, nani anamtumia mama yake mzazi kijijini, nani anatoa sadaka kwenye imani yake, na nani anatuma na ya kutolea. Maana inawezekana tunalalamika zaidi sisi ambao unatuma na ya kutolea na simu unazimiwa. Unaacha kuchangia tozo ya serikali ambayo itasomesha mtoto wako nyumbani, itakutibia afya, unalalamikia barabara, lakini hutaki kuchangia tozo. Na mimi naungana na baadhi ya watu kwamba inawezekana kabisa katika miamala ile, iko miamala mingi tu. Mtu mmoja asubuhi ameniambia, sasa mimi naendesha bodaboda, nalipwa shilingi 1000 natia kwenye simu. Inawezekana kwanza haelewi kama ile bodaboda ni biashara.
Ambayo na yenyewe ingekuwa ni biashara nzuri itakayofanya alipe kodi kama mlipa kodi mwingine. Lakini vile vile inawezekana kuna mtu anamtumia kweli mzazi wake mgonjwa, anahitaji kujua kwamba kiasi hiki kinachotuma kifike na aweze kuweza kupata matibabu. Tukiangalia hili kwa upana wake, lakini kikubwa ni kutengeneza nia na desturi ya Watanzania kupenda kulipa kodi. Na katika hili mimi nimeanza ubunge juzi mwaka jana mwezi wa 11. Kwa nimekuta hayo yanayosemwa mengine yameshapitishwa tayari bungeni. Na katika hili mimi niungane na mbunge wa Kinondoni, Mheshimiwa Abbas Tarimba, kwamba vikiliwa vya Mwali na vya Kungwi ni wakati muafaka sisi waheshimiwa wabunge ili tupate moral integrity, ili tupate huu uwezo wa kusimama mbele ya watu kuwaambia walipe kodi, na sisi tuanze kulipa kodi kwenye mishahara yetu. Hakuna sababu ya kuwa na wengine wanalipa wengine hawalipi. Ukishakuwa ulipi unakosa ile nguvu ya kumwambia mwenzako alipe. Kwahiyo niseme tu kwamba kazi kubwa ambayo tunatakiwa tuifanye sisi kama viongozi ni kutowadanganya Watanzania kwamba tunaweza kuendesha nchi bila kodi. Haitowezekana. Tumepata maboresho makubwa sana. Serikali ya awamu ya 5 imefanya maboresho makubwa sana ya ukusanyaji wa kodi. Imekusanya kodi, imekusanya malimbikizo ya kodi, lakini haiwezi kuwa sustainable. Haiwezi kuwa kila siku nyinyi mnapita kwa kila mkumgongea ukulipa mwaka 2016, ukulipa 2014, zile zote zimekusanywa na zimeingia kwenye miradi ya maendeleo. Lazima kuwe na mkakati madhubuti wa kukusanya kodi ya leo ili iweze kufanya kazi leo. Hizi barabara, hospitali, maji, shule tunazoahidi leo ziweze kutekelezeka na wananchi waweze kupata.